Shambani, mazao bora shambani. Haya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Ni siku nyingine nzuri mtazamaji wa TBC1, tunakutana katika kipindi cha Shambani. Shambani leo hii tuko mkoani Ruvuma katika wilaya ya Songea, na hapa tumefika katika kikosi namba 842, kikosi cha JKT Mlale, ambapo hapa mtazamaji wanajihusisha na kilimo, na miongoni mwa kilimo wanachofanya Mlale hapa ni kilimo cha mahindi. Kwa sasa wamelima zaidi ya ekari 1000 za mahindi. Lakini leo hii mtazamaji, mbali na kuangazia kilimo cha mahindi, tunakwenda kuangazia namna gani ya kuongeza mnyororo wa thamani katika kilimo chako cha mahindi. Mlale hapa wanafanya hivyo, wana kiwanda cha kuzalisha unga. Hivyo mtazamaji, leo hii tutakwenda kujifunza namna ya kuongeza mnyororo wa thamani katika kilimo chako cha mahindi. Utakwenda kujifunza namna ya kutengeneza unga, lakini pia namna ya kuandaa mbegu ili sasa nawe uanze kuuza mbegu za mahindi. Jina langu ni James Lerombo, usiondoke.
Haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, kwa kwanza naanza na Captain Doto Masawe. Yeye ni afisa kilimo katika kikosi hiki cha Mlale. Kwa kwanza Captain, hivi yapi hasa ya kuyazingatia katika kuongeza mnyororo wa thamani katika mahindi kwa kuanzia na huku shambani?
Kwanza kabisa kwa mkulima yoyote ambaye anajihusisha na kilimo cha mahindi, kama anatarajia kuvuna mahindi ya kutosha, kwa maana ya kwamba wingi wa mahindi katika ekari moja, kitu cha kwanza kabisa kuzingatia ni uchaguzi wa mbegu bora. Swala la mbegu ni muhimu kwa sababu endapo utapata mbegu ambayo sio bora, mwisho wa siku utaishia kuvuna mahindi ambayo ni kidogo na sio bora kulingana na ulivyotarajia. Swala la pili ni uendaji wa shamba. Mkulima yeyote lazima ahakikishe kwamba anaandaa shamba lake inavyopaswa, kwa maana kwamba kulima, kuvuruga udongo, kwa maana kwamba kupiga haro. Swala lingine ni namna ya upandaji, kwa maana ya kwamba ile distance, kwa maana kwamba mstari kwa mstari na mbegu tu mbegu. Swala lingine ni matumizi sahihi ya pembejeo za kilimo, kwa maana ya kwamba kuna viuatilifu pamoja na mbolea zinatumika kwa wakati gani ambao ni sahihi. Swala lingine ni udhibiti wa magugu. Kwa kawaida vitu ambavyo huwa vinapunguza mavuno kwenye mazao yetu ni magugu. Kwa hiyo unapodhibiti magugu, maana yake ule zao lako linakuwa free.
Captain, naona kwa kikosi chenu cha Mlale katika shamba lenu hili mmetumia mbegu ndefu, naona mahindi marefu kweli. Kwa nini hasa mmechagua kutumia mbegu hii? Mmezingatia nini hasa?
Kwa kawaida msimu wa mvua kwa mkoa wa Ruvuma ni msimu mrefu. Kwa hiyo tunalima mazao ambayo ni ya muda mrefu, tofauti na mbegu nyingi fupi ambazo zenyewe unakuta ni za muda mfupi. Kwa hiyo tunalima mbegu ndefu ambayo ni ya muda mrefu ili kuendana na ule urefu au muda wa mvua kunyesha, msimu mrefu wa mvua.
Msimu mrefu wa mvua. Yapi hasa mengine mnazingatia, kwa sababu haya mahindi uwezo wake kupeleka kiwandani au kuzaa kwa kiwango kikubwa ili uweze kupata unga mwingi kiwandani. Mmezingatia nini hasa katika mbegu hii?
Katika mbegu hii tumezingatia kwamba ni wingi wa mazao ambayo unaweza kupata kulingana na mbegu ambayo tumetumia. Na unapopata mazao mengi, kawaida huwa inakurahisishia kwenda kupeleka kwenye kuchakatwa na kuzalisha unga. Na sisi kama sisi, kwa sababu tuna kiwanda cha kuchakata mahindi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwetu kuongeza uthamani wa mahindi tunaozalisha.
Mtazamaji, mbegu pia ni zao ambalo linaweza likaongeza mnyororo wa thamani katika kilimo chako cha mahindi. Hivyo upatikanaji wa mbegu pia unategemeana na wewe jinsi unavyolima kitaalamu. Hapa niko na Frank Ruben, yeye ni mtafiti, atakwenda kutuelewesha sasa namna bora ya kuandaa shamba lako kwa ajili ya kupata mbegu, uandalizi wa mbegu kwa kutumia shamba lako la mahindi. Bwana Ruben, habari za kazi?
Nzuri, karibu sana.
Nashukuru. Wewe ni mtafiti wa mbegu, naamini mnashirikiana na JKT katika kulifanikisha hili. Mtazamaji anaweza leo akataka kufanya sasa shamba lake alilonalo kule nyumbani akalifanya nalo kuwa la kuzalisha mbegu. Ni mambo gani hasa ya kuyazingatia?
Mtangazaji, nakushukuru. Kwanza niseme kwamba mbegu ni pembejeo muhimu sana ya kwanza Katika pembejeo zote ambazo zinahitajika katika shughuli za kilimo, ya kwanza ni mbegu. Tena sio mbegu tu, ni mbegu ambayo ni bora. Sasa kuna mambo ya kuzingatia katika kuandaa mbegu, na kila aina ya zao ina utaratibu wake wa kuweza kuandaa mbegu. Kwa mfano, ili shamba unaloliona hapa limepandwa mbegu ya chotara, ina utaratibu wake wa kuandaa, ambao huu utaratibu unahitaji uwe na vizazi. Hivi vizazi vinakuwa vya kiume na vya kike. Kama mahindi hapa watakwambia kuna mahindi jike na mahindi ya kiume. Yale mahindi jike ndio yanayopata chavua kutoka kwenye mahindi ya kiume. Wakati wa kupanda unapanda mistari miwili ya mahindi ya kiume na mistari minne ya mahindi ya kike.
Bwana Frank, kabla tujafika mbali sana, utatambuaje sasa hii ya kike hii ya kiume?
Tunakuwa tunafahamu katika ugunduzi wakati unafanyika unaanza kwa kutengeneza hivyo vizazi. Kwa hiyo unakuwa unafahamu kwamba hii kizazi hiki nimetengeneza kwa ajili ya dume na hiki nimekitengeneza kwa ajili ya kike, kutegemea pia na sifa ambazo unazitaka kuzitoa kwa yule dume kuzipeleka kwa ule mmea ambao ni jike. Kwa hiyo mistari miwili kama hapa mahindi itakuwa ya madume na mistari mingine minne itakuwa ni majike. Baada ya kupanda sasa, wakati bado imefunga inataka kufungua kwa ajili ya kutoa maua, unaikata kwenye miche ambayo ni jike. Lengo ni kuifanya hii jike isiweze kutoa hizi chavua. Chavua kwa Kiingereza inaitwa pollen, zisije zikaingia kwenye gunzi la jike hilo hilo ikajifanyia kitu kinaitwa self fertilization, ikajichafusha yenyewe. Ikijichafusha yenyewe unakosa zile sifa nzuri ambazo zitaka kuzitoa kwa dume. Kwa hiyo unawahi majike unayakata kabla hizi mberewera hazijatoka. Wakati zinaanza mwanzoni ndo unakata. Kwa hiyo yale madume ambayo yanakuwa ni mistari yake miwili unayaacha na mberewere zake. Zile mberewere ndo tunakuja zile chavua ambazo ziko kwenye mberewere ndo tunakuja tunakusanya, tunaweka kwenye mfuko, alafu tunaenda tunavalisha kwenye yale majike. Hata upepo wenyewe unaweza kusaidia kusukuma au kupeleka haya hizi chavua ambazo ni pollen kutoka mberewere ya kiume kwenda kwenye gunzi la kike. Tunakuwa na mifuko ambayo imetengenezwa kitaalamu, tunaenda tunaikusanya mule na kuweka kwenye mifuko, alafu mifuko hiyo tunakuwa tunavalisha kwenye lile gunzi la kike, ambayo kupitia kwenye manyoya ya namna hii, kupitia kwenye manyoya haya mtazamaji, haya zile chavua zinaingia zinashuka huku na kwenda kutengenezea mbegu pale kwa ile ya kike. Basi mwisho wa siku ndio unakuja kupata gunzi lako ambalo linakuwa limejaa mbegu, ambalo ile gunzi sasa unaweza kukata upande wa huku, kata na upande wa huku, ukachukua ile mbegu. Ile mbegu unayochukua sasa ndio unaenda kuipanda ili ije ithibitishwe kwa ubora, ambayo tunaita certified seed. Wakulima wanafahamu kwamba inaitwa certified seed.
Ngoja tuchukue kabisa hili tueleweshe kwa kina mtazamaji ili aelewe. Kwa nini hasa ukate huku na huku?
Unakata kwa mfano kama hili lilivyo, watazamaji, baada ya hii mbegu kuwa imekomaa, baada utavuna. Baadaye sasa hii mbegu inabidi uitoe kwenye magunzi yake. Ukiitoa kwenye magunzi yake, inakutaka sasa ukate upande wa huku, ukate na upande wa huku, ili ubakize ya katikati ambazo zitakuwa na size moja.
Kwa nini hasa tunakata huku na huku?
Ukikata, lengo la kukata huku na huku ni kwamba inakusaidia sasa ili hizi mbegu, kwa mfano angalia hapa mwisho, unaona vimbegu ni vidogo. Ukija huku unakuta mbegu ni kubwa sana. Sasa unahitaji mbegu ambayo ukienda kutumia hata mashine, kwa mfano unaenda kutumia planter, mashine ya kupandia, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mbegu ya katikati zinakuwa na size inayolingana. Ndio maana tunaondoa hii, tunaondoa hii ili upate mbegu ambayo ni bora zaidi, itakusaidia hata katika shughuli za upandaji shambani kwa kutumia mashine, na shughuli zako zitaenda kiurahisi sana. Ndio maana tunaweza kukata hivi. Lakini baada ya kufanya hizo shughuli zote ukapanda, utakaribisha taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu TOSCI ili waje kuangalia shamba lako kama linakidhi ubora kusajiliwa. Likishakidhi ubora huo, halina magonjwa, shamba halina magugu ambayo ni hatarishi au magugu ambayo ni sumbufu kwa wakulima, basi hilo shamba litasajiliwa, watakupa namba. Utaendelea na majukumu mengine kwa kufuata kanuni bora za kiagronomia ili uzalishe mbegu ambayo ni nzuri, mbegu ambayo imeshiba, ili mkulima akipanda hiyo mbegu iwe na nguvu ya kuja kutoa mazao ambayo ni mazuri. Baada ya hapo sasa utavuna, utafuata kanuni tena zile za mavuno. Baada ya mavuno ile sasa, ukishapata mbegu yako ukaridhika kama ni nzuri, basi unawaita wale TOSCI, wanakuja wanachukua sampuli. Ile sampuli inapelekwa maabara kwa ajili ya kuangalia vitu vingine na sifa nyingine. Kwa mfano wataangalia kama imeshambuliwa na magonjwa au ni imilivu kwa magonjwa, haijatobolewa na wadudu. Baadaye wataangalia uwezo wa uotaji. Je, inaota vizuri? Iko zaidi ya 85%?
Kama ipo basi watakupa lot number, hawachelewi, ndani ya muda mfupi anakuwa ameshakupatia na wewe unaendelea na biashara na unafanya biashara ambayo ni halali. Unauza mbegu nzuri kwa wakulima na wakulima wanapenda kampuni yako. Kama ni JKT basi itavutia wakulima wengi na watapenda kuitumia na kupata mavuno makubwa, hivyo kuweza kuongeza mavuno yenye tija katika nchi yetu.
Nashukuru sana bwana mtaalamu. Mimi hii ya kuandaa mbegu nimeipenda sana.
Lakini pia nimesema kwamba uandaaji wa mbegu unategemea zao na zao. Kwa mfano kwenye alizeti ukienda kuelezea unakuta uandaaji wa mbegu unakuwa tofauti na mahindi. Huu ni utaalamu wa mahindi. Kwenye mtama na pia kuna utaalamu wake ambao tunaendelea kuongea siku hadi siku jinsi tunavyokuwa tunakutana. Mtangazaji.
Huko kote tutakuja. Leo tuko kwenye mahindi.
Karibu sana.
Hivyo mtazamaji, basi ni fursa wewe sasa kuchagua nini cha kufanya, kuongeza thamani ya mazao yako.
Karibu sana.
Unaweza kuongeza thamani kwa kuzalisha mbegu, lakini pia unaweza kuongeza thamani kwa kupeleka viwandani na hasa kutengeneza mazao mbalimbali ikiwemo unga, vyakula vya mifugo na vingine kama hivyo. Hii ni Shambani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, leo tunazungumzia kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la mahindi. Na hapa tumefika katika kiwanda ambacho JKT Mlale wamekitengeneza au wamekijenga kwa ajili ya kuongeza thamani katika mradi wao. Nilitangulia kukuambia mwanzo wanalima zaidi ya ekari 1000 na wao wamefungua kiwanda kwa sababu ili kuongeza mnyororo wa thamani wa mahindi yao. Karibu utazame na uone jinsi gani wameamua wao kuongeza mnyororo wa thamani kwa kutoa au kutengeneza unga. Mtazamaji, kipindi cha Shambani bado kipo hewani. Na leo hii tumekuja kitofauti kidogo kwa sababu leo tunaonyesha namna ya kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la mahindi. Na hapa tuko katika kiwanda kinachomilikiwa na JKT Mlale hapa mkoani Ruvuma. Na hapa nipo na Luteni Joseph. Yeye atatuelewesha sasa ni namna gani unaweza kuongeza mnyororo wa thamani katika zao lako la mahindi. Luteni, habari za kazi kiongozi?
Salama.
Hongera kwa kazi.
Nashukuru.
Leo tunazungumzia mahindi na tunazungumzia namna ya kuongeza thamani katika zao hili la mahindi.
Ndio.
Na naona mmefanikiwa kiasi kikubwa. Tayari tumepita shambani zaidi ya ekari 1000. Kwanza nini kiliwasukuma kufanya hivi sasa?
Kiwanda kimeweza kuwekwa kutokana na uwepo wa malighafi ya kutosha ya mahindi katika kikosi, ambapo badala ya kikosi kununua unga na kije kiuze mahindi, kinatumia mahindi yake, kinazalisha unga, kinatumia. Baada ya kutumia chenyewe, ziada yote inazalishwa na kuuzwa. Hivyo kuona upatikanaji wa mapato makubwa zaidi tofauti na kuuza mahindi, ikatulazimu tuweze kuwa na kiwanda kitakachoweza kuzalisha sembe, tuuze sembe, na vile vile mabaki ambayo yanapatikana kutokana na mtiririko mzima wa uzalishaji pumba tuweze kuitumia katika mifugo na nyingine ya ziada tuiuze.
Hongereni. Naam.
Ingawa mbele tuna mpango wa kuendelea na uzalishaji zaidi, badala ya kuuza pumba tuitumie tena kama malighafi kuzalisha chakula cha mifugo.
Hongereni sana kwa kutekeleza ile sera ya viwanda kwa vitendo kabisa.
Nashukuru.
Hebu tuambie mchakato hasa unafanyikaje hasa kuanzia hatua ya awali mpaka pale mtu anapokwenda kupata unga ule wenyewe wa sembe ambao tunaita ndio product ya mwisho sasa.
Kwanza, mahindi yote ambayo tunayatumia katika kiwanda lazima yawe yamefikia ukavu wa kutosha. Ili tunayakagua kwanza mahindi kabla tuyaingiza katika mashine yaweze kutuzalishia unga wa kutosha. Ina maana mahindi yakiwa hajakauka vizuri hayataweza kufanya kazi vizuri katika mashine. Pia yanaweza kusababishia uharibifu wa mashine yetu. Hivyo tunapokea mahindi, tunayakagua ukavu wake, tunayasafisha, tunayaingiza katika mashine yetu, inaanza kukoboa, inakuja inasaga, na katika mfumo wa mashine hii hapa unga unatoka katika machekecheo, kwamba unasaga, unaochekecha, ndipo unakuja kupata unga. Hivyo pumba yote inatoka, hata pumba iliyopita katika mtiririko wa kusaga nayo tunaitoa pembeni. Kwa hiyo mashine ina sehemu kama tatu ambazo zinapata hiyo pumba: mashine za kukoboa na mashine za kusaga ambayo pumba yake inatengwa kupitia kwenye machekecheo ya unga.
Kwa mkulima labda ambaye anataka kuanza naye kuongeza mnyororo wake wa thamani, Labda yapi hasa napaswa kuzingatia hasa, kwa sababu au faida ni ipi hasa ya mtu kutoa unga badala ya kuuza mahindi kama mahindi yenyewe?
Faida ni kubwa. Kwanza unakuwa unatafuta soko la unga, hutafuti tena soko la mahindi. Hivyo hautokutana na mtu anayekuja kulangua mahindi ili auze, aende akazalishe mwenyewe auze unga. Ukija mwenyewe kuzalisha, ina maana pumba ile inayopatikana unaitumia mwenyewe, faida mojawapo, badala ya kuuza mahindi, na ule unga nao unauza. Utapata gharama zile za uzalishaji utazitoa, lakini utakuwa unapata faida zaidi kuliko mtu anayeuza mahindi moja kwa moja.
Mtu akitaka kulima mahindi mazuri kwa ajili ya kuzalisha unga, unashauri alime mahindi ya namna gani hasa? Ni yapi ndo sahihi kwamba anaweza kapata unga wa kutosha na unga ulio bora zaidi?
Ukanda unashabiana na mbegu ya mahindi kutumia, lakini katika uzalishaji wa unga mahindi yote yanafaa katika uzalishaji wa unga.
Umeeleza kuwa katika mchakato huu sasa wa kuongeza mnyororo wa thamani katika zao hili la mahindi, kuna faida mbili ambayo mkulima anaweza kupata. Atapata unga wenyewe, lakini pia atapata pumba kwa ajili ya kulishia mifugo.
Ndio.
Hebu nipe faida ni kiasi gani sasa kwa upande wa unga, lakini pia kwa upande wa mifugo?
Mkulima akisha chakata akapata unga, anaweza kusafisha unga kwenda mbali. Hivyo atatafuta soko ambalo litakuwa na bei kubwa zaidi kuliko atakavyouza mahindi. Pia pumba ile ana uwezo wa kuiuza yenyewe kama yenyewe, lakini kama atahitaji anaitumia, akihitaji tena zaidi anaweza kuingia katika mchakato wa uzalishaji wa chakula cha mifugo kama kuku, samaki. Hivyo yale matokeo baada ya kuchakata mahindi yote yana faida kubwa zaidi kwa mtu anayezalisha.
Tangu mlivyoanzisha kiwanda hichi, mkilinganisha na faida mliokuwa mnapata awali kwa kuuza mahindi yenyewe na sasa hivi mnauza unga, soko likoje?
Soko la unga na mahindi, soko la unga ni kubwa kuliko la mahindi kutokana na ule ubadilifu wa bei ya soko. Mahindi kwa mfano, kwa sasa hivi mahindi yana 350 soko, yanaenda mpaka 370. Inategemea na mteja atakayekuja kununua mahindi atakuwa anahitaji mahindi kwa naye atategemea kupata faida gani. Lakini unavyozalisha unga, hata kama uko bei ya chini, kwa sasa unga uko na 650 hivyo kwa kilo moja.
Kwa maana ya kilo,
Ina maana hiyo ni tofauti kubwa katika kuuza mahindi, maana ni karibia mara mbili ya bei ya mahindi. Kwa hiyo mtu anapata faida zaidi akiuza unga kuliko akiuza mahindi. Na hapo hapo ninavyouza unga kwa hiyo bei ya 600, bado pumba yenyewe nakuja kuiuza kama sitoitumia katika uzalishaji wa mifugo.
soko la pumba likoje?
Soko la pumba ni kubwa, hasa hasa katika kipindi cha mwezi wa 7 ambapo maeneo mengi ndani ya Tanzania yanakuwa katika hali ya kiangazi. Hivyo pumba inatumika sana katika ulishaji wa mifugo, hasa nyanda za juu kaskazini. Wale wanahitaji sana pumba, hivyo wanakuja sana kuchukua pumba huku. Pumba inakaa kuna muda inaweza kufika hadi 250 kwa kilo. Hivyo bei ya pumba ikiwa katika hiyo piki ya 250, huku unga wako ukauza hadi 1000, ni tofauti na pale utakapouza mahindi 500 wakati wa msimu wa mavuno.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza ndaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani, na leo hii tupo mkoani Ruvuma na tunaangazia kwa kina namna ya kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la mahindi. Na hapa ni mahindi ambayo tayari yako tayari kwa ajili ya kufanyiwa mchakato, kuongezwa mnyororo wa thamani. Na hapa niko na kijana, ni mwanafunzi hapa JKT Mlale, ambao yeye amebobea au amekaa kwa kina na kujifunza namna ya kukagua mahindi sasa ili awe tayari kwa ajili ya kufanyiwa mchakato. Edric, ili sasa mahindi yaweze kupata nafasi ya kufanyiwa mchakato, ni vigezo gani hasa unazingatia?
Cha kwanza kabisa tunazingatia ukavu wa mahindi pale ambapo tunayanunua ama tunayachukua kutoka kikosini. Kitu cha pili tunazingatia usafi wa mahindi. Lazima mahindi yetu yawe safi ili mradi kufanya swala letu liwe kiumakini zaidi na kwa haraka zaidi. Kitu cha pili pia huwa tunazingatia Swala zima la ubora wa mahindi nikiwa nazungumzia kwenye kugongwa labda na wadudu. Huwa hatuhitaji sana mahindi ambayo yamegongwa na wadudu, maana yanakuwa yanasagika au yanapondeka pondeka mno pale yanapopita katika mashine za ukoboaji.
Haya ni mahindi ambayo hapa kiwandani mmeyapokea na mnasema mmejiridhisha kuwa yamekauka. Vigezo gani hasa mnaangalia, kwamba kuna kipimo maalum cha kupima au mnatumia macho tu kwa ajili ya kuhakikisha ukavu wa mahindi husika?
Kiukweli kikubwa pia watu watumia macho na pengine uzoefu, hasa katika kwa mfano kama hili hindi ukilichukua, kama hindi limekauka vizuri, hiki kiini chake hiki kinakudhihirishia dhahiri, huwa kiini hakifichi, kinakuwa ni kibichi kama hindi ambalo limekuwa bado halijakauka, halijakidhi vigezo vya kusagwa.
Mtazamaji wa TBC1, hapa niko na vijana ambao wanafanya kazi katika kiwanda hiki cha kuchakata mahindi, yani kiwanda cha Sembe hapa Mlale mkoani Ruvuma hapa wilayani Songea. Wao watatuelewesha wamejifunza nini hasa katika kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la mahindi. Kwa kwanza na jina lako, hebu niambie wewe umejifunza nini?
Kwa majina naitwa Humphrey John Kikondi. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza na cha muhimu sana kwa vijana ni kwenda na muda. Kijana anatakiwa kwenda na muda ili kuongeza kipato chake, kwa sababu hatuwezi kuwa na kipato kikubwa au hatuwezi kufanikiwa kwenye maisha bila kwenda na muda, kwa sababu inabidi upange muda wako kwamba saa hii kuanzia muda fulani mpaka muda fulani nafanya kitu fulani. Kitu cha pili ni usafi binafsi. Kwenye kazi yako lazima wewe mwenyewe kwanza uipende. Ukipenda kazi yako na mtu mwingine ndipo ataipenda. Umeona? Kwa hiyo kazi yako na yenyewe inabidi iwe safi.
Sasa nihusianishe usafi huo na kujali muda katika kazi hii ya kiwanda. Mnatumikia vipi katika kufanya kazi hapa kiwandani? Unafuataje muda?
Muda unaofuata kwenye kwanza kwenye kuwasha mashine. Umeona? Kwenye kuwasha mashine inategemea na mteja anataka unga kwa muda gani. Umeona? Anasema nataka unga tani 5 kwa siku 2. Umeona? Kwa spidi yako wewe unaweza kutengeneza unga tani 5 kwa siku moja. Umeona? Kuna kwenye usafi, bidhaa yako na wenyewe inabidi iwe safi ili kumshawishi yule mteja ambaye anaenda kuitumia aweze kuirudia tena kuja kuchukua kwa mara ya pili.
Ukitoka hapa tutegemee hayo au yataishia hapa hapa?
Hamna, hayo yaweza kaishia hapa. Matumaini yangu ni kwamba haya yanaweza kwenda kuendelea hata mtaani nitakapoenda, na nitaweza kuwashawishi vijana wengine ili tuende tukaiongeze tena hiyo juhudi ambayo nimeipata mimi, huenda nikaipata tukaiongeza tena maradufu zaidi ya hapa.
Utaenda kutumika vipi katika kuongeza mnyororo wa thamani katika kilimo, au una mpango wa kwenda kufanya kilimo ukitoka hapa?
Kwanza kwa majina naitwa Peter Sebastian Nestori. Nashukuru sana kwa swali hili. Niseme moja kwa moja kwamba kwa hapa katika kiwanda hiki cha JKT Mlale nimeweza kujifunza mambo mengi kutokana na uzalishaji tunaofanya wa mchakato wa kuchakata mahindi. Hivyo basi ninaweza kwenda kufanya na kuongeza thamani ya mnyororo katika uzalishaji wa hasa zao la mahindi kwa kuangalia thamani ya mazao kwa ujumla, kwa sababu hadi wakati nipo hapa nimeweza kujua zao tunalozalisha lina thamani gani na linatoa product gani. Kwa mfano zao letu la mahindi linatoa product ya pumba na unga. Hivyo basi huko nitakakokwenda uraiani nitaenda kushauri au kuanzisha nikiwa na kipato kwa kuanzisha mashine ndogo ndogo, yani viwanda vidogo vidogo kwa kuzalisha pumba na unga, na kwa kujua sehemu inayonizunguka ina tatizo au changamoto ya kiasi gani.
Mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu umeelewa kwa kina namna bora sasa ya wewe kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la mahindi, lakini hata kwenye mazao mengine unaweza ukafanya hivyo. Hata wewe hapo nyumbani au katika shamba lako unaweza ukachukua hayo mahindi yako ukaenda ukayasaga vizuri mashineni ukafunga katika vifungashio. Hapo utapata pumba, lakini pia utapata unga ambao unaweza ukauza, na soko la unga ni la uhakika kwa sababu siku zote tunakula unga, tunakula vyakula vinavyotokana na unga. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Jina langu ni James Lerombo, naendelea kutazama vipindi vinavyokujia hapa hapa TBC1.
Tusikae mitaani, wanawake.